Yes, bwana, kutoka hapa kwenye uwanja mkubwa kabisa nchini Tanzania, uwanja wa BENJAMINI MKAPA Lupaso, kama ulivyozoeleka kuitwa hivyo kwa washabiki wa klabu ya Simba, hata washabiki wa klabu ya Yanga mara nyingi huwa wanatumia jina hilo. Moja kati ya uwanja ambao yamefanyika makubwa mengi kwa timu zetu za nyumbani. Hapa ndipo sehemu ambapo leo panachezwa mchezo mkubwa. Naposema mkubwa kwa maana kwamba haya ni mashindano makubwa Afrika, mchezo wa hatua ya makundi kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, na hilo ndilo geti kuu. Kama tayari umeshawahi kufika hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA, hilo ni geti D. Mara nyingi tumezoea kuona huwa linatumika kama geti la wananchi ama washabiki wa klabu ya Yanga, lakini kwa leo linatumika na washabiki wa klabu ya Simba wakiwa ndo wenyeji wa mchezo huu hapa kwenye uwanja wa Lupaso. Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo hali halisi inaonekana, hivyo ndivyo jinsi ambavyo hali ilivyo inaonekana kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA. Kujaribu kuangalia muda yapata majira ya saa 8 na dakika 50. Kwa Kiswahili fasaha kabisa naweza kusema kwamba saa 9 kasoro dakika 10. Ni lisali moja tu limesalia ama lisali moja limebaki kuelekea kwenye mchezo wenyewe ambao utachezwa majira ya saa 10 hapa hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA. Kama kuna kitu ambacho watu wengi wanastaajabu ni hali halisi ama mwitikio wa washabiki wa klabu ya Simba kwenye uwanja huu wa BENJAMINI MKAPA kwa siku ya leo. Leo ni siku ambayo Simba anakwenda kucheza mchezo wake mkubwa wa kimataifa, mchezo mkubwa wa kafu. Tulitarajia tuone idadi kubwa ya washabiki wa klabu ya Simba Lupaso wakiwa wanakuja kushinikiza kwa ajili ya kuweza kuisababisha timu yao iweze kupata ushindi ama kwa ajili ya kuja kuwazomea wapinzani mara baada ya kuweza kufanya vibaya. Tukumbuke tu ya kwamba jana kulichezwa na mchezo wa kwanza kwa klabu ya Yanga, wananchi ambao wenyewe walikuwa na kibarua kizito kule nchini Algeria dhidi ya RC Belouizdad, mchezo ambao ulimalizika kwa matokeo ya magoli matatu pekee, magoli matatu ambayo yote yalikuwa ni magoli ya klabu ya Yanga. Kumradhi, magoli kwa ajili ya klabu ya RC Belouizdad, kwa maana kwamba Yanga aliweza kufungwa, Yanga aliweza kupigwa kipigo kizito, kipigo cha magoli 3-0. Tanzania pekee timu ambazo zilikuwa zinatuwakilisha kunako michuano hii ya kimataifa, kwa maana kwamba klabu bingwa sambamba na shirikisho, zilikuwa ni timu nne. Timu ya kwanza ni wananchi Yanga, ya pili ilikuwa ni Simba Sports Club, ya tatu ilikuwa Singida na ya nne ilikuwa ni Azam FC. Lakini kwa sasa kunako klabu bingwa zimebakia timu mbili pekee ambayo ni Simba na Yanga. Yanga tayari imeshamaliza kibarua chake kwa mechi ya kwanza pale nchini Algeria kwenye uwanja Mohamed wa tano. Uwanja ambao Yanga na uzoefu nao, uwanja ambao aliweza kucheza finali msimu uliopita dhidi ya USM Alger na kuweza kupigwa kushinda goli moja, lakini haikuwa bahati ya wao kuweza kuchukua kombe hilo, kwa maana kwamba Yanga aliweza kunyimwa kombe kwa sababu ya kanuni pekee. Uwanja ambao mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga walikuwa wanaamini ya kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri kwa sababu tu uwanja wana uzoefu nao ama uwanja wameuzoea. Nikukumbushe tu kwa siku za hivi karibuni Yanga imekuwa ni timu ambayo inakuwa na matokeo mazuri sana kwenye uwanja wa ugenini. Kwa msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho takriban michezo kama michezo asilimia 80 ya michezo yote ambayo Yanga aliweza kucheza ugenini aliweza kushinda. Tunakumbuka aliweza kumpiga TP Englebert Mazembe nje ndani, alifunga kwa Mkapa na aliweza kufungwa kule kwao. Lakini Yanga pia aliweza kumfunga Marumo Gallants, mmoja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini South Africa. Klabu hii Yanga nayo aliweza kuipiga nje ndani, kwa maana kwamba ifikapo swala la kucheza ugenini Yanga anakuwaga hana tatizo wala huwezi kumwekea shaka. Lazima matokeo anayapata. Lakini kwa jana ilikuwa tofauti kidogo. Yanga aliweza kupokea kipigo cha magoli 3-0, kwa maana kwamba Yanga aliweza kupigwa 3-0. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na sababu pekee ambazo zimepelekea Yanga kufungwa magoli yale matatu. Wapo watu ambao wanasema kwamba Yanga aliingia kwa kuwadharau RC Belouizdad, wengine wanasema kwamba Yanga alifunguka sana huku akaweza kuacha mianya ambayo ndio sababu pekee iliyopelekea mpaka RC Belouizdad kuweza kutumia mianya ile kuweza kuifunga. Kila mtu anazungumza la kwake, kama unafahamu kwamba jambo kama hili linapokuwa limetokea, kila mtu anaongea kile kitu ambacho anahisi kwa upande wake ni sahihi zaidi. Lakini matokeo kwa klabu ya Yanga kwa mechi yao ya kwanza ilitamatika jana kwa kuweza kupoteza Kufungwa magoli 3-0. Leo sasa ndiyo siku ambayo Simba na yeye anakwenda kutupa karata yake hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA kwa mchezo wake wa kwanza akiwa anacheza na ASEC Mimosas, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea nchi barani Afrika. Na nikukumbushe tu mara ya mwisho kwenye kombe la mabingwa, klabu bingwa, kwenye kombe la klabu bingwa ama Champions League ikiweza kukutana Simba na ASEC Mimosas, waliweza kukutana 2003, mchezo pekee ambao Simba aliweza kupata ushindi kwenye uwanja wa Uhuru. Kipindi hicho ilikuwa ni uwanja wa Uhuru kabla uwanja wa BENJAMINI MKAPA huu mkubwa kuwa tayari. Simba aliweza kupata ushindi wa goli 1. Na baadaye Simba aliposafiri kuelekea kwenye uwanja ama kwenye ardhi ya ASEC Mimosas, Simba aliweza kuchezea kipigo cha magoli 4. Kwa hiyo tafsiri kamili kwamba Simba na ASEC Mimosas ni timu ambazo kila mtu anakwenda kushinda kwenye uwanja wake. Nini ambacho kitakwenda kutokea siku ya leo? Simba anaweza akaweza kuendeleza rekodi yake ya kuweza kumfunga ASEC Mimosas kwenye uwanja wake wa nyumbani, ama ASEC Mimosas anakwenda kuvunja rekodi ya kumfunga Simba kwenye uwanja wa nyumbani? Nobody knows, kwamba hakuna anayefahamu kipi ambacho kinakwenda kutokea. Kikubwa tu nikwambie mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, popote pale ambapo hupo, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ili uendelee kutazama kipi ambacho kinakwenda kutokea ama kipi ambacho kinakwenda kujili. Mara baada ya mchezo kumalizika, tutaweza kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa timu zote mbili, kiongozi wa klabu ya Simba na hata kiongozi wa klabu hii ya ASEC Mimosas, kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na tathmini nzima ya mchezo umeuonaje, kipi ambacho kimesababisha kuweza kupata matokeo hayo. Kwa hiyo nikwambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe ili bonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa moja kwa moja umejihakikishia kuweza kupata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti. Hivyo ndivyo hali halisi inavyoweza kuonekana kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA, hali ilivyo kwa sasa, watu hakuna. Ni lisali moja kuelekea kwenye mechi, lakini uwanja umekuwa mweupe mweupe pe. Hali ndio kama inavyoonekana.